Na uwe na peni ya karatasi kabisa kama ikiwezekana, ili uweze kutake notes. Je, unataka kujua siri ya wafanyabiashara wengi sana ambao wanaagiza bidhaa China na kufanikiwa na hawataki wewe ujue? Basi hakikisha unaangalia video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu katika hii video nitakuelekeza namna gani ya kuanza kuagiza bidhaa China hata kama hauna mtaji mkubwa na kwa usalama, na mzigo wako unafika kwa bei ndogo kabisa. Kwa kuwa nami, jina langu naitwa Rebecca Samuel. Kama wewe ni mgeni, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kila wakati tukiupload video mpya. Hii ni sehemu pekee utajifunza ujasiriamali, utajifunza namna gani kufikia uhuru wako wa kifedha. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye video yetu ya leo. Video yetu ya leo ina chapter 6. Chapter ya kwanza ni kwa nini uagize China. Chapter ya pili tutaongelea namna gani ya kuagiza China hatua kwa hatua, na chapter ya tatu itakuwa ni jinsi gani ya kufanya malipo bila kutapeliwa, na chapter ya nne utajifunza namna gani ya kusafirisha mzigo wako China kwa gharama chini kabisa na kwa usalama wa hali ya juu. Ya tano itakuwa na nini ufanye ili upokee mzigo wako bila kashikashi. Chapter ya sita utajifunza makosa ya kuepuka ukiwa unafanya uagizaji kutoka China. Mwaka 2022 ndo nilianza safari yangu ya kuagiza mizigo China. Nilikuwa naagiza pochi na nilikuwa napata faida kubwa sana, ni mara mbili ya kile ambacho nilikuwa mimi nakiweka katika mzigo. Leo nimeamua kuwapa siri ya mafanikio yangu. Kwa hiyo kisha una like jamani hii video. Kwa nini niagize China wakati naweza kwenda Kariakoo? My dear, Kariakoo pia wanaagiza kutoka China. Kwa hiyo kwa nini usiende kununua China moja kwa moja? Lakini ngoja mimi nikupe sababu kwa nini mimi niliagiza China moja kwa moja na nikaacha kwenda Kariakoo kabisa kwenye biashara yangu ya pochi. Cha kwanza, China utapata kwa bei ya kiwandani, yani bei nafuu, kwa sababu China wanaongoza kwa uzalishaji wa vitu vingi. Ujue vitu vikizalishwa kwa vitu vingi, hata ile gharama ya uzalishaji inakuwa ndogo, ndio maana wanauza kwa bei ya chini. Na sababu ya pili, kwa unaweza ukapata product tofauti tofauti. Nchi zingine wanajulikana kutumia labda Japani magari, lakini China unaweza ukapata vitu vingi tofauti. Yani kuna muda mpaka najiuliza hivi kuna kitu ambacho hakipatikani China. Yani unaweza kupata almost kila kitu. Pia China utapata fursa ya kupata faida kubwa. Kama nilivyokuambia, nilikuwa naagiza China napata mara mbili ya kile nilichokiweka. Yaani ile hela niliyoagiza bidhaa, nikija kuuza zile bidhaa napata mara mbili yake. Unaweza ukaimagine, pale nilikuwa nauza tu bei ya jumla, nilikuwa siuzi ile bei ya rejareja, kwa sababu nilikuwa nataka nikimbizane na nini na wateja, yaani nataka mzigo uishe haraka. Lakini kama ningekuwa nasema nime relax na nina frame yangu nauza tu bei ya kawaida, ningekuwa napata mara tatu ya kile ambacho nilikiagiza. Ni rahisi sana, na leo nitakueleza jinsi gani unaweza kuagiza kwa urahisi bila kutapeliwa. Hatua za kufanya uagizaji China. Kitu cha kwanza kabisa ni kuchagua bidhaa unayotaka kuagiza. Kwenye platform za kuagizia bidhaa kuna bidhaa nyingi sana na nyingi zipo katika bei ya chini. Bila wewe kufanya utafiti na kujua niagize bidhaa gani, unaweza ukachanganyikiwa au ukaagiza kitu ambacho hautoweza kukiuza. Unaweza ukafanya market research kwa kuangalia bidhaa gani zinaenda sana au bidhaa gani watu wanazipenda sana, au ukauliza watu, wateja wako watarajiwa, kwamba je, mngependa bidhaa gani? Labda kama unataka kuja kuwa unauza nguo, unaweza ukafanya utafiti kwamba watu wanapenda nguo gani, nguo gani ambazo zipo kwenye trend, nguo gani ambazo unataka kuuza. Kama unataka kuuzia Waislamu labda maabaya, unatakiwa ufanye utafiti unataka kuuza nini na bidhaa gani inaenda kulingana na eneo ambalo wewe upo. Baada ya kujua unataka bidhaa gani, basi unatafuta wauzaji wanaoaminika. Kuna platform mbalimbali ambazo unaweza kutumia kuagiza mizigo China, ikiwemo Alibaba, AliExpress na Taobao. Na hizi zote platform unaweza kuagiza bidhaa kutoka China, ingawa mimi binafsi nilikuwa natumia Alibaba. Ni platform ambayo ni rahisi sana. Na kama unataka video specific jinsi gani ya kuagiza kutumia Alibaba, hakikisha una like na kucomment ili niweze kuupload hiyo video, kwa sababu guys nitakuwa nawapa siri zangu zote. Kwa hiyo hakikisheni mna like na kusubscribe. Jinsi ya kutafuta wauzaji wanaoaminika katika platform yote ambayo utakayoichagua ni unatakiwa uangalie kwanza, je, huyo muuzaji au supplier amekuwa verified? Kuwa verified inamaanisha Alibaba au amekuwa verified na makampuni yanayothibitisha kwamba hilo kampuni lina exist, hilo kampuni linatoa hizo products za high quality na linaaminika. Na pia kitu kingine cha kutumia kwa kuthibitisha au kukagua masupplier ni kuangalia maoni au reviews. Wale wateja wao wa zamani wamesemaje kuhusu product zao. Unaweza ukamuona mtu anatangaza bidhaa nzuri zinaonekana nzuri, lakini ukaenda kwenye review mtu anasema bidhaa zilikuwa poor quality.
Kwa hiyo unajua kabisa huyu ni ana janja janja nyingi. Kitu kingine ambacho nakutumia kuwa muuzaji anayeaminika ni kuangalia miaka, ana muda gani katika uuzaji wa bidhaa hizo. Ukiona mtu ana mwaka mmoja, miaka 2, most probably huyo mimi huwa nawachana nao kwa kweli. Mimi naenda na wale ambao wana 10 years of experience, 15 years in the business, wale ni wakongwe. Yule mtu hawezi kurisk kuupa product ambazo hazieleweki, kujaribia jina na biashara yake ambayo ametengeneza kwa muda mrefu. Kuhakikisha kwamba unapata supplier ambaye sio tapeli ni kuhakikisha unazungumza naye moja kwa moja kwenye ile platform. Imeshanitokea kwamba unaenda kumuuliza nani ule supplier kwamba anataka bidhaa hii, anakwambia let's chat WeChat. Na ukienda kule Alibaba has nothing to help you, au your platform has nothing to help you, kwa sababu they can't track, hawezi kutrack mazungumzo yenu. Lakini au mnaenda WhatsApp sijui unaweza no, kwa sababu ile supply, unless you guys know each other, yani unless you mna mazungumzo, yani ni watu ambao mnafanya biashara na labda mnajuana, sijui, yani mna relationship nyingine. Lakini kama umekutana naye kwenye platform, hakikisha unachat naye kwenye platform, kwa sababu njia pekee unaweza kusaidiwa na ile platform au management ya ile platform ni kama wana uthibitisho kuona kweli mmezungumza, umemtumia hela au umefanya chochote kwenye ile platform. Namna gani nifanye malipo mimi ya bidhaa zangu ili niweze kuzipata? Njia salama za malipo ni kama PayPal ambayo ni njia ya kimataifa na ni salama. Unaweza ukafanya bank transfer, lakini kama tu una mzigo mkubwa sana ndio unaweza ukafanya bank transfer. Kitu kingine unaweza ukatumia Mastercard. Mimi personally nilikuwa natumia Mastercard, tena nilikuwa na Mastercard ya Airtel. Airtel Money wana nini? Wana kipengele kwenye nini? Kwenye menu yao unaweza ukatengeneza Mastercard ambayo ni virtual, yani inakuwa tu ni kama kwenye simu unaambiwa tu namba yako ya Mastercard ni hii, na unaweza ukaweka hela kwenye ile Mastercard na unaweza ukafanya nini, ukatransact. Cha kuzingatia, usitume hela nje ya platform au kwenye akaunti binafsi ya huyo supplier. Don't, kwa sababu hata wale mameneja wa kule ukituma kwenye akaunti yake, kampuni husika haiwezi kutrack, utajikuta unatapeliwa. Be smart, transact kwenye platform husika ili waweze kutrack ile hela, na pia transact kwenye business account za hilo kampuni, usitransact kwenye personal account. Jaribu kujiinvolve na supplier ambao wana refund program, yaani kama kutokea na tatizo wanaweza kurudishia hela zako, lakini ukiinvolve na supplier ambaye kwenye terms and conditions anasema kwamba they don't do refund, inamaanisha hata ikitokea changamoto hautopata hela zako. Lakini ujiinvolve na wale ambao wamesema wana refund in case of anything within maybe hata kama ni 30 days, una uhakika wa kupata hela zako endapo changamoto itatokea katika biashara, mazungumzo yenu au biashara mliokuwa mnataka kuifanya. Tena kwenye pati ambayo inaongelea usafirishaji, najua changamoto hapo ni kubwa sana, ni kwamba unaweza ukanunua bidhaa bei ndogo, lakini usafirishaji ukawa kubwa, na hiyo ilinikuta mimi mara ya kwanza naagiza kutoka China. Nilifika sehemu, nilifika na kuchukua mzigo wangu, naambiwa hela ya usafiri inalingana na ile hela ambayo nimetumia kuagiza mzigo. Niliishiwa nguvu na sitaki hilo ikukute. Kwa hiyo nitakuelekeza namna gani, namna sahihi ya kuchagua njia ya usafirishaji. Maarufu zipo mbili, ya ndege na ya meli. Ndege ni njia nzuri zaidi kama una mzigo ambayo haina uzito mkubwa, na pia ni kama unahitaji zile bidhaa kwa uharaka. Lakini kama una bajeti yako ipo chini, na kushauri utumie meli, kwa sababu meli gharama zake zipo chini sana. Yaani unaweza yaani ni chini kwenye ile gharama ya meli. Mimi nikilinganisha, kwa sababu niliagiza mzigo ambao size yake ni unalingana na ule wa kwanza. Wa kwanza nililipa, ule wa pili ambao niliagiza kutumia meli nililipa hivi ni nusu kama sio robo ya ile niliyolipa ya ndege. Kwa hiyo you can imagine. Kwa hiyo kama unataka faida kubwa, agiza kwa kutumia meli, lakini kama una uharaka au unakimbizana na trendi, njia sahihi itakuwa kutumia ndege. Kujua makadirio ya usafiri, awasiliana na mawakala wa usafiri. Kuna taasisi mbalimbali ambazo wanafanya usafirishaji, watakupatia quotation kwamba kwa bidhaa za aina hii wanahitaji shilingi ngapi pa container au wanahitaji shilingi ngapi pa weight kg. Kwa hiyo wasiliana nao, watakupa maelezo yote, kwa sababu kila kampuni ya usafirishaji lina gharama zake. Hakikisha unaweka hela ya akiba, kwa sababu kuna mambo kama kodi. Bila kuwa na hela ya ziada utajikuta mzigo wako unabaki, unaenda kuupokea, unaambiwa kuna hiki, hauna hela ya ziada, inabidi uondoke tena uje tena, yaani itakufrustrate. Lakini ukiwa na hela yako karibu unaweka pembeni kwamba hii in case of anything Ushuru, kodi nitatoa hii hapa. Gharama za kupokea mizigo au kama kutoka bandarini au kutoka kwa ajensi yako inategemea na aina ya bidhaa, kwa sababu kila bidhaa ina ushuru tofauti. Kuna zingine ambazo hazina ushuru na kuna zingine ambazo zina ushuru mkubwa, nyingine mdogo. Kwa hiyo inategemea na aina ya bidhaa. Cha muhimu tu hakikisha unachukua risiti, kwa sababu ukishapokea ule mzigo wako ukasema uache risiti, ukikutwa nao unaweza ukaambiwa umeiba. Unaweza ukaambiwa uthibitisho uko wapi, hauna uthibitisho kwamba ule mzigo una belong kwako. Kwa hiyo hakikisha unatoka na risiti yako. Makosa ya kuyaepuka: kutochunguza muuzaji wa bidhaa. Yaani wewe umeingia tu kwenye platform, umeona bidhaa ni bei ndogo, shilingi 100, sijui shilingi 500, ukaagiza. My dear, utatapeliwa, utasema biashara kuagiza China ni scam, lakini kumbe wewe hukuzingatia yale ambayo tumeyazungumza. Sasa lingine ambalo hamtakiwi kulifanya kabisa, ambayo ni kitu ambacho niliambiwa na mtu ambaye alinielekeza mimi namna ya kuagiza China, aliniambia usilipe nje ya platform. Yaani kama unatumia Alibaba, unatumia AliExpress, usilipe nje ya mfumo, utatapeliwa. Kikubwa usiogope kujifunza na kuanza. Hakuna mtu aliyefanikiwa alianza anajua. Wote tunajifunza, tuna take risk na tunajikuta tunafanikiwa. Kwa hiyo take risk, jifunze, endelea kujaribu na utafanikiwa. Kama hujajua uanze biashara gani au uagize bidhaa gani, basi hakikisha unaangalia video ambayo nilielezea biashara 10 za kufanya zenye faida kubwa sana mwaka huu. Jina langu ni Rebecca Samuel. See you next time. Bye bye.